Shaairi adhawati, matakatifu ya sehemu, matakatifu ya nyakati na matakatifu ya vitu. Matakatifu ya nyakati ni kama vile miezi mitakatifu. Miezi mitakatifu isivunjiwe heshima, ni matakatifu ya nyakati. Nadhani sote tunafahamu miezi mitakatifu ni mingapi? Minne, si ndio? Rajab, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Hii ndio miezi mitakatifu ya shaair athamania, matakatifu ya nyakati. Kwa hivyo miezi hiyo minne isivunjiwe heshima, ibaki hivyo hivyo. Usithubutu kama wewe Muislamu kutekeleza maovu ndani ya miezi hiyo, kama mwezi huu wa Dhulhijja. Alafu kuna shaair almakania, matakatifu ya sehemu. Kuna sehemu Allah amezitenga ya kwamba hizo sehemu ni takatifu, zisivunjiwe heshima. Inna safa wal marwata min sha'airillahi, Safa na Marwa ni sehemu takatifu za Mungu. Misikiti yote ni sehemu takatifu ya Mungu, isivunjiwe heshima. Alafu sha'air adhawati, vitakatifu vya vitu. Kuna vitu Allah subhanahu wa ta'ala amevifanya vitakatifu vyake, ikiwemo mishafu. Qur'ani hii ni kitabu kitakatifu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na wale wanyama waliowekwa wakfu kwa ajili ya kuchinjwa siku ya Idi, wale wanyama ni vitakatifu vya Mungu, visivunjiwe heshima, na vyote vimetajwa katika aya hii. Msivunje matakatifu ya Mungu heshima yake, wala shahra alharama, wala msivunje heshima ya mwezi mtukufu. Hapa pametumika neno shahra alharam, unakusudiwa mwezi mmoja, wakati tunajua miezi mitakatifu ni minne, lakini hapa kumbe inakusudiwa mwezi wa Rajab, inakusudiwa mwezi wa Rajab, ingawa inakusudiwa yote minne, lakini imetajwa Rajab kwa sababu walikuwepo na watu walikuwa wanapinga ya kwamba Rajab sio katika miezi mitakatifu. Katika makabila ya Kiarabu kuna kabila la Bani Rabia, kabila la Bani Ibad, kabila la Bani Anmar, walikuwa wakipinga ya kwamba mwezi wa Rajab sio mwezi mtakatifu, na kabila ambalo lilikuwa limeshikilia Rajab ni mwezi mtakatifu ni kabila la Quraishi na Mudhar. Kwa ndio maana mwezi ule ukawa unaitwa Rajab Mudhar, mwezi wa Rajab wa kabila la Mudhar. Sasa ndio umetajwa hapa, wala msivunje heshima ya mwezi wa Rajab, ni katika miezi mitakatifu. Wala alhadi, wala msivunje heshima ya yule mnyama. Unajua kuna alhadi walqalaid waludhiya. Alhadi ni yule mnyama anayepelekwa Maka akachinjwa huko. Wale mahujaji wanaokwenda kuhiji wanahitajika kwenda na wanyama kuchinja kule. Mnyama huyu ni tofauti na yule anayechinjwa siku ya Idi. Yule anayechinjwa siku ya Idi huitwa al-udhiya, yule anayechinjwa kule huitwa al-hadi. Mahujaji wamegawanyika vigawanyo vitatu, wale wanaokwenda kuhiji kule. Kuna huyu hapa anaenda kuhiji peke yake, hafanyi ibada nyingine ya umra, haendi kufanya umra, yeye anaenda kuhiji peke yake, inaitwa ifrad. Huyu anahitajika yeye haendi na mnyama, lakini yule anayekwenda kuhiji pamoja na kufanya umra atalazimika Kwenda na alhadi, kwenda na mnyama ima ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo, wanyama hao hawali. Sasa anapofika kule, mnyama yule atachinjwa siku ya yauma nahar, siku ya Idi. Lakini mahujaji huwa hawaswali Idi, sisi ndio tuna Idi huku, wao kule wana shughuli nne siku hiyo. Wana shughuli ya kurusha vijiwe, wana shughuli ya kuchinja mnyama, wana shughuli ya kunyoa nywele zao na hatimaye kuzunguka Alkaba, tawafu lifadha. Hizo ndizo vitu vinne vinavyotekelezwa na mahujaji siku ya Idi. Wakati sisi huku tunaswali Idi, wao kule hawaswali Idi, wanamchinja yule mnyama anaitwa alhadi. Ni tofauti na mnyama wa al-udhiya. Alhadi ni lazima kwa kila aliyekwenda kuhiji pamoja na umra, analazimika kuchinja kisha ale katika huyo mnyama. Allah katika Qur'an anasema fa idha wajabat fakulu minha, mtakapomchinja kuleni. Lakini mara nyingi hawana nafasi ya kula wale, wala hawajui kama mnyama wao amechinjwa. Anapochinja mnyama yule, inahitajika amchinje baada ya kunyoa, kabla ya kunyoa nywele zake. Na yule ambaye hakuchinja, ameenda kuhiji pamoja na umra hakuchinja, bi maana labda alikuwa hana uwezo, atalazimika kufunga siku 10 kwa niaba ya kutochinja. Kwa hiyo yeye atafunga siku 10, atafunga siku 3 akiwa kule na siku 7 siku ile atakaporudi nyumbani kwao, kama Mwenyezi Mungu alivyoeleza katika Qur'an, fasiyamu thalathati ayamin fil hajj, atafunga siku 3 huko hijani, wa sab'atun idha raja'tum, na mtafunga siku 7 mtakaporudi. Huyu ni kwa yule aliye ambaye hakuwa na uwezo wa kuchinja. Kwa mnyama yule anaitwa alhadi, asivunjiwe heshima. Ni mnyama huyu heshima yake ni sawa na heshima ya yule mnyama anayechinjwa siku ya Idi. Tumeambiwa huyu ni mnyama tofauti na yule mwingine, hawa wanyama ambao hawakutolewa wakfu kwa Mungu. Kwa hiyo wewe unapomnunua inahitajika umlinde kwa makini, na hata wakati wa kumchinja kuna utaratibu wake wa kumchinja. Kwa mfano, leo wengi huwa tunakosea katika swala la kuchinja huyu mnyama, ambapo ni kitakatifu cha Mungu, kumetoa utaratibu wa kumchinja. Kosa ambalo linaonekana mara nyingi ni kwamba wanachuoni wameeleza mnyama anapochinjwa asifungwe kamba, bimaana akifungwa kamba unasababisha ile damu kutotoka nyingi, inabakia humo ndani ya mwili. Tofauti na mnyama aliyechinjwa na kuachiwa, ile damu itatoka yote. Fanyeni tafiti hiyo. Ndio maana wanazuoni walipoulizwa, je, ni vizuri kumfunga yule mbuzi wakati wa kumchinja? Wakasema hii inaenda kinyume na utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza katika swala la uchinjaji, fa idha dhabahtum fa ahsinu dhabha faarihu dhabihatakum, mpumzisheni mnyama wenu baada ya kumchinja. Mchinje, mwachie arukeruke, ile damu iweze kutoka vizuri. Na hivi ndivyo ilivyoelezwa katika mafundisho ya uchinjaji wa yule mnyama. Kwa hivyo alhadiyu ni yule anayechinjwa kule Maka, al-udhiya ni yule anayechinjwa huku sehemu ambazo si za Maka. Walqalaid, qalaid zamani Waarabu walikuwa wakimpeleka yule mnyama kwenda kuhiji naye, walikuwa wanamfunga kamba shingoni, aina fulani ya kamba. Kamba hii walining'iniza viatu vyao na baadhi ya magamba ya miti, ishara ya kuonyesha huyu ni mnyama anayepelekwa kwa ajili ya Mungu, asiibiwe. Endapo atapotea atajulikana huyu ni wa kupelekwa Maka. Kwa walikuwa wakiweka qalai, anaitwa qalai. Sasa Allah asema walal qalai, wala huyo mnyama aliyewekwa alama.
Utambulisho ya kwamba huyu anapelekwa Maka asivunjiwe heshima. Wala amina albaita alharam, wala msiwavunjie heshima watu ambao wamejiandaa kwa ajili ya kwenda kuhiji, waheshimuni watu hao. Aya hii sababu ya kuteremshwa. Kwa nini Allah aliteremsha aya hii? Ni kwamba bwana mmoja aitwaye Hutayb. Hutayb alikuwa ni mtu shujaa, hakuwa Muislamu, akiishi katika mji unaoitwa Al-Yamama. Al-Yamama leo ndio Riyadh, zamani ilikuwa inaitwa Yamama. Hutayb alikuja na kikosi cha wapandao farasi mjini Maka kwa nia ya kushambulia mifugo ya watu wa Maka, yani mifugo ya Waislamu pale, watu wa Madina, mifugo ya Waislamu pale Madina. Hutayb alipokuja na kikosi chake akakificha nje ya Madina, alafu yeye mwenyewe akaingia Madina ili kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokutana naye akamwambia, ya Muhammad, ala ma tad'u, wewe unawalingania watu kwa kitu gani? Unawaita waamini nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ad'u ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salati wa itai zaka. Mimi nawalingania watu washuhudia kwamba Allah ni mmoja na mimi ni mtume, na wasimamishe swala na watoe zaka. Hutayb akasema, maneno mazuri yaliyoje haya, lakini karibuni na kuhakikishia nitakuja silimu mimi, lakini siwezi kuchukua hatua hii ya kusilimu, kwani mimi nina watu mpaka nikawashauri. Fakharaja Hutayb akatoka. Alipotoka, kumbe alikuwa amekuja kuangalia mazingira ya Madina, na hapo baadaye akasomba ngamia na mifugo wa Madina pamoja na kikosi chake, wakapora mali za mifugo za Waislamu wakaondoka nazo. Waislamu walipopata habari wakawa wanaufuatilia kwa ukaribu ule msafara wa Hutayb, lakini walipoambiwa kwamba msafara huu mnaofuata ni wa Hutayb, waligeuka wakarudi, kwani walijua Hutayb alikuwa ni mtu shujaa, wakaacha mifugo yao ikaenda. Ilipoingia mwaka sasa wa kuhiji, kwa sababu makafiri zamani walikuwa wakihiji kama kawaida, lakini hija ya kipagani, hija ya kishirikina, yaani wanatekeleza mambo ya hija, lakini hija ile walikuwa wanafanya shirki ndani yake. Ikafika wakati huyo Hutayb ikawa sasa anakuja kuhiji, na kupita kwake lazima atapitia Madina ili akafanya hija yake ya kishirikina kule Maka. Naye alikuwa amebeba alhaji, mifugo wa kwenda kuchinjwa, wakiwemo wale ngamia na mbuzi aliowapora kwa Waislamu. Amekwisha weka alama ya kwamba anaenda kuwachinja kule Maka. Walipokuwa msafara wake ulipokuwa unaondoka unaelekea Maka, Waislamu walipopata habari wakamwomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Hutayb anapita huyo, ikiwemo baadhi ya mifugo yetu aliyoipora, kwa tunaomba ruhusa tukapambane naye turejeshe mifugo yetu. Walipokuwa wanajiandaa, ndipo kukateremka aya hii: enyi mlioamini, kumbukeni kwanza mko katika mwezi wa Dhulhijja, la tuhillu sha'air Allah, msihalalishe mapigano ndani ya mwezi mtakatifu, wala msivunjie hadhi na heshima hivyo vinavyopelekwa kwenda kuchinjwa kule Maka. Ikabidi waache, na hii ndiyo ilikuwa sababu ya kuteremshwa kwa aya hiyo. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.